Kipimo cha pili ambacho huwa kinatumika kugundua kisukari huwa kinaitwa OGTT.
Mm.
Ni Oral Glucose Tolerance Test, OGTT. Tolerance test, tunakutesti kama wewe unastahimili sukari. Kwa hiyo tunachukua sukari gramu 75, ile glucose inayouzwa madukani.
Mm.
Tunachukua gramu 75 tunaweka kwenye glasi kama hii glasi na kuwekea katika maji mili 200 hivi, naweka na ile glucose na koroga.
Mm.
Baada ya kuwa nimekupima sukari yako inasoma labda 4.9, lakini una dalili zote zinazoashiria kuna sukari inajitengeneza.
Mm. Ndio.
Kipimo hiki huwa kinatumika sana kuwapima mama mjamzito ili kuweza kujua kama yuko hatarini kupata kisukari wakati wa mimba, tunaita gestational diabetes.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kukoroga ile sukari, tunakupima kwanza sukari kabla haujanywa hiyo glucose kwenye maji.
Mm.
Tunapima labda tunakuta inasoma 5.9. Hii sukari iko kawaida, lakini nina mashaka na wewe.
Mm.
Kwa hiyo nikishajiridhisha sukari iko kawaida, ninakupa hii glucose unakunywa. Baada ya kukupa hii glucose ukanywa, naanza sasa kukufuatilia baada ya nusu saa na kupima tena.
Mm.
Baada ya saa moja na kupima tena.
Mm.
Baada ya masaa mawili na kupima tena. Ina maana na kupima vipimo vingapi? Vinne.
Vinne.
Nitatumia stripu 4 kukupima na nitatumia masaa haya mawili kukutathmini.
Nne. Mawili.
Nakuja sasa kwenye kutafsiri vipimo. Maana yake nitakapo kupima na kupima kama vile sukari, kuangalia kama vile umekula. Kwa hiyo sasa tunafanya utathmini kwenye OGTT kiasi cha sukari baada ya masaa mawili.
Mawili.
Endapo kiasi cha sukari kikisoma, sukari yako ikisoma 3 mpaka 7 baada ya masaa mawili, tunasema sukari yako iko vizuri.
Mm.
Lakini sukari yako ikisoma 7.1 mpaka 11.1, tunasema una impaired glucose tolerance, yani ustahimilivu wako wa mwili dhidi ya sukari umeanza kupungua.
Ndio. Mm.
Lakini ikisoma zaidi ya 11.1 baada ya kuwa umekunywa ile glucose masaa mawili yaliyopita, hapo wewe tunakutafsiri ni mgonjwa wa kisukari.
Mm. Ndio.